Ya, kwa majina naitwa Ramadhani Rashidi almaarufu Toloka. Kazi yangu ni dereva wa bodaboda, pia ni kiongozi wa bodaboda, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda. Pia mmenitembelea ofisini kwangu, shughuli zangu ndo kama hivyo, ofisi yangu, vinywaji vikali, vileo yani namaanisha. Napatikana pande za Voda, ndipo ambapo makazi yangu maalumu na ndipo shughuli zangu ninapofanyia. Naangalia Subra Media, asanteni.
Ndugu mtazamaji wa Subra Media, katika kipindi cha maisha yangu leo nimeingia mtaani ikiwa ni siku tulivu, siku ambayo ni ya weekend, siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 12. Nipo katika maeneo haya ya Nachingwea, lakini moja kwa moja nimeingia katika mtaa wa Tunduru. Tunduru moja kwa moja nimeingia katika location moja hivi ya kwa Namwela. Hapa Namwela nimekuja kupiga story na jamaa mmoja ambaye nimeshafanya mawasiliano naye na namsubiri hapa ili kwa ajili ya kufanya kipindi chetu cha simulizi katika kipindi cha maisha yangu. Nisikuchoshe na wala usiboeke na mimi. Naomba moja kwa moja nikukutanisha na mhusika ili tuweze kupata mawili matatu, tuweze kupata simulizi yake, tutamtambua ni nani. Moja kwa moja naomba tuelekee katika eneo husika. Si mwingine anayeendesha kipindi hiki ni mimi presenter mwenye njaa Kizito. Tuelekee. Moja kwa moja kama nilivyoalika toka awali kwamba nimeingia katika pande za Namwela. Na Namwela sio sehemu nyingine, ni sehemu ambayo ya kujidai sana. Wale watu wa kulabata wa kupenda kuspendi ndani ya hii wilaya ya Nachingwea wanapatikana katika pande hizi hapa, na mwamba karibu nikiongea simu akaniambia moja kwa moja tukutane maeneo haya hapa. Kwa hiyo mimi naomba nikukutanisha naye moja kwa moja, atajieleza ni atajitambulisha ni nani na ataanza kutupa ile simulizi yetu, kwa sababu kusudi letu ni kutaka kupata simulizi kwa ajili ya kipindi chetu hiki pendwa cha maisha yangu ndani ya Subra Media. Karibu sana brother.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha katika kipindi hiki pendwa, maana kama unavyojua katika maisha kila mtu ana mapitio yake ama ana changamoto zake tofauti. Lakini kabla sijaendelea mbele, tuanze na kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Rastaman au MP Guevara, alimaarufu wengine sana wananiitaga jina la Ulaya, lakini yote ni majina yangu na ninayapokea. Mimi bwana, katika harakati zangu za maisha, kama vile mtu unavyofahamu ama ulivyowahi kusikia ama unavyojua kwamba kila mtu ana changamoto zake, basi mimi kuna kisa kimoja ambacho nilishawahi kukutana nacho au nilishawahi kukipitia wakati huo nikiwa na mazingira mengi au mambo mengi katika kutafuta katika maisha. Lakini kabla sijaenda mbali sana, labda nianze kwenye hicho kisa chenyewe namna kilivyo. Ni hivi, ni kwamba wakati ndo ile nimeshatoka shuleni tayari, nimeshatoka shule naingia kwenye majukumu ya maisha, nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye huyu rafiki kwa kweli tulishibana sana. Yaani tulishibana sana na maanisha ni kwamba yani tulikuwa ni zaidi ya ndugu, kiasi kwamba tulikuwa tunaishi maisha yenye upendo na umoja na furaha na amani. Ikafikia wakati mpaka ndugu zake yeye na ndugu zangu mimi wakawa wametuunganisha tukawa ni kitu kimoja. Huyo bwana rafiki yangu tulibahatika kupanga kwenye nyumba moja. Katika ile nyumba yeye alichukua chumba kingine na mimi nikachukua chumba kingine, tukawa tumeishi pale kwa muda mrefu usiopungua takribani miaka 3 hivi Ndani ya hiyo nyumba moja.
ndani ya nyumba moja.
Wakati tunaishi pale, rafiki yangu akawa amenipa wazo kwamba bwana, kwa hatua tulionayo sasa hivi natakiwa tuchukue majukumu ya kuoa. Rafiki yangu akawa amenishauri. Kwa hiyo na mimi nikaangalia yale maneno ambayo alikuwa amenipa au ushauri ambayo amenipatia, nikaona ni jambo sahihi kulitekeleza kwa wakati ule. Kwa hiyo nikawa nimemsikiliza rafiki yangu, basi tukaanza hiyo prosesi ya kutafuta wachumba. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawa ametujalia, yeye ikawa amepata mwanamke ambaye alikuwa amevutiwa naye, lakini na mimi pia nikawa nimepata mwanamke ambaye nilikuwa nimevutiwa naye.
Kwa hiyo tukafanya process zote ambazo zilikuwa zinafuata utaratibu wa kisheria Na kimila na kidesturi, ambapo rafiki yangu aliweza kumuoa yule mwanamke, lakini na mimi pia nikawa nimeoa mwanamke wangu ambaye nilikuwa nimeshampata tayari.
Na kimila. Ndio. Samahani kidogo.
Ndio.
Na nataka tuwaweke wazi ndugu watazamaji, kwa sababu kipindi chetu kinafuatiliwa.
Ndio.
Sasa tusije tukaweka katika kati wa sintofahamu.
Ndio.
Ulizungumzia pale mwanzo, ulizungumzia kwamba wakati unatoka baada ya kumaliza shule, lakini ukuweka wazi hii shule ilikuwa ni level gani ya elimu mpaka inafikia hatua unakuja kufanya maamuzi ya kuona kipindi mpaka inafikia hatua unaoa, ulikuwa na umri wa miaka mingapi yani?
Aha. Aha. Ni sahihi. Bwana, mimi katika elimu yangu nilibahatika kuishia kidato cha nne.
Ndio.
Niliishia kidato cha nne. Kama unavyojua zamani kidogo ilikuwa mtu akisoma umri unakuwa mkubwa tofauti na ile ngazi, lakini mimi nakumbuka kama sikosei, baada ya kumaliza kidato cha nne niliweza kukaa miaka sio chini ya miaka 4 mtaani, ndipo ambapo nilikutana na yule rafiki yangu na tukawa tumejumuika, ndipo tukaanza na harakati za maisha mpaka kufikia hiyo hatua ya kuweza kuoa. Kwa hiyo baada ya sisi kukamilisha ndoa yetu, baada ya mimi kumuoa mke wangu na rafiki yangu kuoa mke wake, tukawa tumekaa kwenye ile nyumba. Kiukweli tulikuwa tunaishi kwa upendo na kwa amani kiasi kwamba hata watazamaji au majirani walikuwa wanajua kwamba sisi ni wanandugu, tena wanandugu wa damu.
Ndugu
Hawakuwa wanafahamu kwamba sisi labda ni marafiki tu, hapana. Kwa hiyo tuliweza kuishi kwa muda mrefu, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akawa ametujalia, mimi ndoa yangu ikawa imezaa matunda kama mnavyojua. Ukipanda mti ukamwagilia vizuri uwaga unatoa matunda ambayo unakula. Mimi nikawa nimejaliwa kwenye ndoa yangu, nimepata mtoto wa kiume. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza lakini kupata mtoto, lakini naye rafiki yangu baadaye akabahatika naye akapata mtoto katika ndoa yake.
kupata mtoto.
Kwa hiyo tukawa tumeishi hivyo. Lakini kama unavyojua kwenye maisha bwana, changamoto huwa hazipotei na huwa hazichezi mbali. Sijui nini kilisababisha au nini kilitokea, lakini baada ya muda fulani mambo yakaanza kuwa tafarani kabisa kwenye ndoa yangu mimi, lakini na bahati mbaya zaidi na kwenye ndoa ya yule rafiki yangu. Sasa hapo yani hiki kisa, yani nikijaribu kutafakari, yani waga nakosa balance, yani nashindwa hata kujizuia, lakini basi baada ya kutokea ile mitafaruku kwenye ndoa zetu kiujumla, rafiki yangu akapata bahati mbaya au ikafikia hatua ya kutengana na mke wake kutokana na yale mazingira ambayo waliyapitia. Lakini na cha ajabu zaidi, hata wiki haikuisha na mimi nikawa nimetengana na mke wangu.
Du,
Kwa hiyo ule ubachela tukawa tumeurudia tena katika hali ya ghafla, katika hali ya sintofahamu, na ni kitu ambacho kilikwenda kikatuvuruga. Yaani mimi na rafiki yangu tukabaki, yani kila mmoja hajui amueleze nini mwenzake au amfariji vipi mwenzake. Lakini tulipitia hiyo hali na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunakosa hata namna cha kuwaeleza jamaa zetu ama ndugu zetu kutokana na tulichopitia, lakini ikabidi tukubaliane na matokeo kwa muda ule, lakini pia tukawa tunaangalia namna ya kutafuta suluhu ya hili jambo. Kwa hiyo rafiki yangu mke wake akawa ameondoka kwao na mimi ameondoka nyumbani, basi tukawa tena tumebaki katika hali ile ile ya mwanzo kwamba yeye ni bachelor na mimi pia ni bachelor.
mlichoongeza ni watoto tu.
Tulichoongeza ni watoto na tulichofanikiwa kupata pia ni watoto. Lakini tukasema bwana, hatuwezi kukata tamaa kwa ajili ya haya mambo madogo, maana huwa yanaweza yakatokea na yakawakuta watu wengine. Tukaupiga moyo konde, tukasema tusonge mbele, maisha mengine yaendelee. Kama Mwenyezi Mungu alitujalia hiki, basi atatujalia na kitu kingine pia, maisha yataenda mbele. Kaona bwana, basi haina namna, twende tuache haya yaliyopita, tugange yajayo, tuende mbele huku tukimuomba Mungu, tukiwa na imani na tukiishi katika ile ile misingi yetu na mila zetu na desturi zetu, huku tunamuomba Mungu. Maisha ndo yakawa yanaenda kwa namna hiyo. Lakini kama unavyojua tena katika maisha kuna wakati maisha huwa yanabadilika na yakawa yanaenda mbele katika namna nyingine.
Baada ya muda fulani kupita, zaidi ya mwaka mmoja na nusu, rafiki yangu akawa amepata mwanamke mwingine kwa ajili ya kuoa. Akawa amenishauri na mimi kwamba bwana, na wewe pitia hiyo hatua. Mimi nikamwambia bwana, kutokana na yale tuliyoyapitia, mimi sasa hivi siko tayari. Kwa hiyo naomba wewe tangulia, mimi ni upate muda wa kujiandaa, ili nitakapofanya kitu basi iwe sahihi. Inawezekana pale mwanzo tumepitia hizi hatua kwa sababu tulifanya kwa kukurupuka au hatukuwa na maamuzi sahihi. Kwa hiyo rafiki yangu akawa amepitia hiyo hatua, akawa amechukua yule mwanamke, ameshafuata tamaduni zote na mila zote na desturi na utaratibu wa kisheria, akawa amefunga naye ndoa. Lakini wakati huo bado tulikuwa hatujahama katika ile nyumba.
Bado mnaishi kwenye nyumba ile ile?
Bado tunaishi kwenye ile ile nyumba moja na vyumba vile vile. Yeye anaishi kule na mimi naishi kwenye chumba changu. Tukawa tumekaa pale baada ya yule mwanamke wake mpya kuja, ambaye mimi ni shemeji yangu, baada ya kuja pale tukawa tunaishi kwa upendo na kwa amani kama kawaida, kama mwanzo. Na yule shemeji yangu baada ya kufika pale alikuwa amepewa historia zetu kiufupi kwa maisha ambayo tulikuwa tumeyapitia.
Mliyapitia nyuma.
Akaambia bwana, mimi na mwenzangu ilikuwa hivi na hivi kama nilivyoelezea pale mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuishi kwa muda fulani ikaonekana sasa mazingira yanaanza yanakuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunaishi na yule shemeji yangu ambaye ni mke wa yule rafiki yangu. Kuna mambo fulani yakawa yameanza kubadilika, kwa sababu na mimi nilishakuwa nimejiandaa kwamba ninapotoka nyumbani asubuhi najua hapa mimi sina mwanamke, kwa hiyo naenda kwenye harakati zangu, naenda kutafuta, lakini ninaporudi huko pia nakuwa nimeshajiandaa kwamba mimi sina mwanamke.
Kubadilika.
Kwa hiyo ratiba zile za chakula, ratiba zile za namna ya kufanya usafi, maji, kila kitu nilikuwa nimeshaandaa mimi mwenyewe kwa namna yangu. Siku moja nakumbuka ile nilikuwa naamka asubuhi, natoka tu ndani, nakutana na shemeji yangu pale nje, akiwa rafiki yangu yeye alishawahi kuondoka kwenda kwenye majukumu yake. Nikakutana naye shemeji, tukasalimiana pale asubuhi, saa vipi? Saa salama. Jamaa vipi, ameshaamka? Ameshaamka na ameshaondoka. Mimi nikamwambia basi sawa, haina tatizo. Shemeji yangu akawa amenielekeza kitu kimoja kwamba bwana, sasa wewe kutokana na vile ulivyo na maisha yako hapo namna yalivyo, naomba nikusaidie kitu kimoja. Utakapokuwa unaondoka hapa nyumbani asubuhi, funguo ya chumba chako ninaomba uniachie ili niwe nakusaidia kufanya usafi. Maana wakati mwingine huo unaporudi huko unakuwa umechoka. Mimi kwa sababu ni shemeji yangu na vile ambavyo tulikuwa tumeishi, nikasema hili jambo halina nini, halina shida na halina tatizo. Mimi nilikuwa na funguo mbili ya kufuli langu, kama unavyojua zile male mageto ya masela. Huwa tunaweka tu kufuli lile na nini, kongole lile la kukongoya lile. Lile la kukongoya. Nikasema hii halina shida, nikachukua funguo moja nikamkabidhi shemeji yangu, nyingine nikawa nimebaki nayo mwenyewe.
Ulikuwa unavaa shingoni au?
Na ile funguo bwana tulikuwa tunaning'iniza hapa kwenye suruali hapa pembeni, unajua masela.
Ndio.
Ili ufahamike kwamba na wewe una geto, funguo inatakiwa uwe unaining'iniza hapa pembeni ya suruali. Basi bwana, mimi nikawa nimetoka nimeelekea katika shughuli zangu. Aisee, huwezi amini, siku ile niliporudi nyumbani